Zote bwana, ukiwa na imani za kiganga kiganga hizi, yani hizo kuna mambo haya mawili, hizo umetengeneza mwenyewe au umetengenezewa mazingira. Sasa mimi sijafahamu wewe upo katika upande gani. Nataka niwape hilo bonge la story. Nakumbuka kipindi hii hapo nilikuwa advance, nilikuwa kama form 6 hivi. Sasa kama mnavyokuwa mnafahamu, ukiwa shule kule kuna mwalimu anaweza akaja akajitolea akasema, bwana mimi nitakuwa nawapigia topic fulani fulani hivi, mnanigea kidogo. Ndio kuna wewe mwalimu sasa alikuja akasemaje, bwana mimi nataka niwapunguzie topic za physics. Tukamwambia sisi mbona hatuna shida, kama kuchanga tunachanga. Fresh, kwa kuwa mimi ndio kwa msemaji kidogo darasani pale, wakasema bwana wewe fulani utatukusanyia zile pesa. Nikasema mimi sina shida. Kweli zoezi likaanza, nikaanza kukusanya zile pesa taratibu taratibu, huku mwalimu anaendelea kufundisha. Kwa zile pesa nilikusanya kwa muda fulani hivi topic kadhaa, mwisho wa siku ile ikafika kama laki hizo 200,000. Sasa mimi nilikuwa nakaa hostel, lakini pale hostel katikati kwa kuna kachumba fulani fulani hivi nilikuwa nakaa mimi kama kiongozi. Umeelewa? Nilikuwa na wanangu kibao. Haya. Siku hiyo nimetoka zangu kwenye harakati, nimevua zangu suruali ambapo kuna hiyo kiasi cha fedha cha 200,000 nimeweka pale, nimeenda nimekuja kurudi ile hela siioni. Pale pale kwanza mimi nikachanganyikiwa. Ila sikutaka kumind sana kwa sababu mimi sio mtu wa kumind, yani mimi sio mtu wa kuchukua swala unalishikilia hivi, hapana, mimi sipo hivyo. Nikatoka tu taratibu, nikaenda darasani nikawatangazia, bwana ndugu zangu sikilizeni. Ile pesa ambayo mwalimu alisema nimkusanyie, ni kweli nimekusanya imefika shilingi 200,000, lakini kwa bahati mbaya sasa imeibiwa. Na mimi ilivyoibiwa sielewi imeibiwaje, tunafanyaje? Sasa lile swala kuna watu wakalipokea yani kama wao ndio wameibiwa, akaanza kupaniki. Inawezekana vipi mtu anatuibia hela wakati mwisho wa siku sisi tunahangaika tunataka mwalimu atufundishe hapa, huyo mwalimu azana atatufundishia nini? Mimi nikamwambia sasa sikilizeni ndugu zangu, swala limeshatokea limetokea, au kama vipi mnichangie. Wakasema ngoja tutaona namna ya kufanya. Mimi nikatoka zangu pale mbele nikapoa, nikatoka nje. Baadaye mida fulani hivi ya break, jamaa mmoja akanifuata. Kaniambia sikiliza mwanangu, mimi mambo ya wizi yani nimeshachoka mwanangu, mimi sasa nataka nikuelekeze wewe chimbo. Hilo chimbo nitakuwa twende. Yaani hizo hela kesho zinarudi, kesho zina. Nikamwambia wapi? Akasema mimi kuna mtaalamu. Kwa mtaalamu nataka nikupeleke. Nikamwambia kumbuka sisi mwanangu tuko boarding hapa, tutaendaje kwa mtaalamu na mimi hela sina? Akasema sisi wala tutaendaje, tutafanyaje, niachie mimi. Mimi niko radhi kutoa hela ya huyo mganga, wewe twende. Nikasema ngoja mimi nikaone mambo ya waganga, kwa sababu mimi tupo kwa waganga sijawahi kuona. Akasema ngoja leo nikaone. Nikaone kweli yale matunguli yapo, vile vitambaa vyekundu kweli. Tata kwa mguu. Tumetoroka hapo mida ya saa 7. Ti ti ti, ti tumeisha vaa nguo za nyumbani kumbuka. Tumeenda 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 tumeenda. Hapo moyoni mimi mwenyewe nikawa nawaza, leo naenda kwa mganga. 200,000. Ila nikasema haina shida. Jamaa anavoniforce ninavyokuambia ni kama tumepoteza semi. Twende twende twende. Nikasema ngoja twende. Tumefika kweli pale kwa mganga. Hatujaonana na mganga live. Umeelewa? Sasa na mganga sio kama waganga mnaona kwenye TV eti si kwenye kapoli unamkuta sio na mashuka, hapana. Tulifika tu kwenye mji wa mtu, watu wapo kama kawaida, ila kuna kanyumba kanyasi ndo kwa mganga pale. Tukakuta kuna wale watu ambao wanakuta yani tuseme wanakaa pale pale kwa mganga, wanatibiwa matibabu ya muda mrefu, wanazunguka zunguka pale. Nikatega sikio nikawa nasikia cha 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 cha. Nikasema hicho chumba ndo mtaalamu alipo. Kwa mimi sasa nikawa nimekaa kwenye foleni nasubiria mganga awatibu wengine na mimi mwisho wa siku nifanyaje? Niende nikatibiwe. Nimekaa pale nikaanza kujiuliza mambo yafuatayo ya msingi. Sasa mimi sijazaliwa kwenye familia ya kiganga na mambo ya uganga mimi siyafahamu. Leo imani yangu kweli mimi hakuna kwa mganga kisa 200,000, wazazi wakisikia itakuwaje? Taarifa sijawapa. Kule wameshinda kunitumia hiyo 200,000. Nikaanza kuwaza. Lakini mimi mambo ya imani ninavyojua, leo nikienda kwa mganga akanisaidia nikaipata hiyo 200,000. Kesho nikipoteza hata mswaki nitataka tena niende kwa mganga. Umeelewa? Maana imani yangu mimi itakuwa imeshakuwa kishirikina. Nikawaza, nikanyanyuka pale pale nikamwambia mwanangu sikiliza bwana, mimi samahani kwa usumbufu lakini naomba turudi. Mimi gharama zako nitakulipa. Ni hela usumbufu nitakulipa. Naomba hasa mwanangu na mambo ya ajabu tumetoroka shule mwanangu mwisho wa siku zingatie na nini. Nikamwambia bwana mimi naondoka ndugu yangu, wewe kama unabaki baki. Mimi hela zako tukifika shule nitakupa. Kweli huwezi kuamini bwana, mimi pale pale nikarudi. Yaani nilirudi kabisa na jamaa tulikosana. Lakini sio kama nimeondoka peke yangu, tuko naye wote. Tumefika njiani akaniambia basi sikiliza, kama unaogopa haya masuala sio ya nini ya masharti haya na masuala ya kwenye vinyumba nyumba unaogopa, sikiliza. Mimi nataka nimpigie mwanangu huyo yupo Kigoma. Huyo unataja tu majina yako matatu, alafu anamaliza mchezo tukiwa huku huku. Nikamwambia hebu mjaribu huyo huyo kidogo uhakika. Kweli jamaa kavuta waya pale. Bwana sikiliza, huku tuna changamoto 1 2 3. Akasema naomba niongee na huyo ambaye ameibiwa. Nikamsikiliza, yeye hello mtaalamu. Shikamoo marhaba. Sikiliza mwanangu, hapa kuna mambo haya mawili. Kama kweli umeibiwa, nitajie majina yako matatu. Yaani kama kweli una uhakika hiyo hela imeibiwa, usije kuwa umejichanganya unayo wewe mwenyewe. Yaani kama Nilivyosikia kama kweli umeibiwa mimi mwenyewe, kumbe je, kama hela ipo kwenye trunk rafiki yangu unakuja unajinyosha unajishenyenta mwenyewe. Nikasema hapana. Nikamwambia sasa mtaalamu, hebu kweli ngoja nijifikie kama nimeibiwa kweli au la, maana mimi tu pale nishaanza kuchoka. Akasema haina shida, ukiwa tayari utanipigia. Tumekata simu, nikamwambia mwanangu sikiliza, mambo mengine tumwachie, mimi hizi kwenye hizi amani mimi sitaki tena. Twende shule, kama wasipochanga nitalipa mwenyewe, nitawapigia wazazi wangu. Kweli bwana, nimefika pale nikamwambia, atukwambia sasa masuala ya waganga na nini, a. Tumefika tu pale nikazidi kuwabembeleza, wengine wakasema bwana tutakuchangia, na nyingine nikawa nimewapigia simu nyumbani, wamenitumia, nikawa nimelipa pesa ya